Nataka tu niwajulishe waheshimiwa madiwani kwamba kamati ya fedha imepewa mamlaka ya kutembelea na kukagua miradi, ndio imepewa mamlaka ya kisheria na kusimamia matumizi na kuelekeza juu ya matumizi. Nataka niwape habari njema waheshimiwa madiwani wenzangu. Habari njema nyingine kwamba mwaka huu wa fedha ambao tumeuanza mwezi wa 7 na leo ni mwezi wa 11. Kota hii ni ya kwanza, hii ziara yetu ni ya kota ya kwanza. Nataka tu niwape taarifa na wote kwa pamoja tumshukuru Mheshimiwa Rais. Hivi majuzi siku mbili zilizopita Mheshimiwa Rais amedeposit kwenye halmashauri ya wilaya Monduli zaidi ya bilioni 2 na milioni 80. Na nataka niwaambie waheshimiwa madiwani ili wote tuwe na uelewa pamoja, fedha hizi zimekuja kwenye mchanganuo ufuatao. Shilingi milioni 900 zimeletwa kwa ajili ya kufanya ukarabati wa hospitali yetu kongwe ya wilaya. Kwa hiyo milioni 900 inakwenda kwa ajili ya ukarabati wa hospitali yetu ya wilaya. Tayari ziko kwenye akaunti. Milioni 600 zimeletwa kwa ajili ya vifaa tiba. Milioni 600 kwa ajili ya vituo vyetu vya afya. Mnajua tuna kituo cha afya Makuyuni, tuna kituo cha afya Mtoambu, tuna kituo cha afya Nafco na kituo kingine cha afya ambacho tunajenga sasa hivi Ngaruka. Kwa hiyo unaona jinsi gani tunavyozungumza leo hii milioni 600 kwa ajili ya vifaa tiba ipo kwenye akaunti. Lakini akaenda mbali zaidi, ametupa shilingi milioni 180 kwa ajili ya ukarabati wa shule tatu kongwe. Mtoambu milioni 60, shule kongwe ya Mtoambu inakarabatiwa kwa milioni 60. Monduli Juu shule ya msingi kongwe inakarabatiwa kwa milioni 60. Kipok milioni 60. Kwa hiyo inatengeneza milioni 180. Kwa wale mnaipiga hesabu mnaenda na hesabu na mimi. Lakini hajaishia hapo, akatuletea kwenye jengo letu la utawala milioni 200 ambazo ziko kwenye akaunti, ambazo sasa jana tumeanza kufanya utaratibu wa kuingia. Lakini hajaishia hapo, katuletea na fedha zingine milioni 28 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo shule yetu ya Jangwani Mtoambu, shule yetu ya msingi Mlimani na shule yetu ya msingi milioni nanyo kumi na ngapi, shule tatu milioni 28. Lakini hajaishia hapo, akatuletea fedha shilingi milioni 100 tena zingine ambazo ziko kwenye akaunti kwa ajili ya kununua tena kwa ajili ya huduma ya zahanati milioni 100. Sasa tunajua ni zahanati kama ni pale Nanja au Meserani au Kilimatinde, zote tayari hela iko kwenye akaunti. Lakini hajaishia hapo, ametuletea tena milioni 100 kwa ajili ambazo ziko kwenye akaunti ambazo ndio kutimiza bilioni 2 na milioni 80. Ametuletea na milioni 100 kwa ajili ya kumalizia maboma ya zahanati, maboma mawili milioni 50 50. Na akaelekeza kabisa kama Nanja, kama leo Lepruko mna boma, kesho milioni 50 zinaingia kwenye akaunti, mnamalizia boma. Mimi nitafurahi kama mnayo. Kwa hiyo nimeamua niyazungumze haya kwa dhati kabisa ya moyoni, kwa niaba yenu wananchi wa halmashauri ya wilaya Monduli na wananchi wa Monduli, kwamba Mheshimiwa Rais haijapata kutokea ndani ya kota ya kwanza tu, kota ya kwanza tu bilioni 2 tena kwenye miradi ya maendeleo. Kwa kweli tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele na kuendelea kumwombea kwa Mungu Mheshimiwa Rais, Mungu ampe maisha marefu, kwa sababu amekuwa ni rais wa mfano kwenye nchi yetu. Na mimi niwaombe wananchi wa Monduli, nitashangaa na akaingasia itakapofika 25 alafu muweze kufanya hivi. Wote kwa pamoja nadhani tutaimba wimbo.
Penda sana kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha. Pia fedha tuliyosikia kwa mwenyekiti wa halmashauri kwamba zimeelekezwa katika wilaya yetu ya Monduli. Tunampongeza sana huko alipo, Mungu ambariki, amwekee mkono, ambariki tena mara kwa mara.
Napenda sana kumshukuru rais wetu Mama Samia Na kumpongeza sana sana kwa kutujengea shule yetu mpya Lepurko. Kushukuru sana mama, uendelee kutusaidia sisi jamii ya Kimasai sana sana.
Mimi kama mimi namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ametufanyia mengi sana. Tumewashukuru kabisa kwa miradi ambayo ametupa ya sekondari ya Lepurko. Tumeshukuru sana, lakini bado tuna changamoto, bado hatuna mabweni. Tunashukuru kwa miradi yako na tunaomba pia utuongezee miradi kwa sababu tumesimamia na imeenda vizuri.